Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo lingine ambalo ningependa tuongee siku hii ya leo ni kuhusiana na kauli mbiu ya chama chetu ya no reform no election. Ikumbukwe kuwa kamati kuu ya chama chetu ilitoa mwelekeo wa kauli za chama chetu kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025 ya kwamba tunahitaji mabadiliko ya kupata tume huru ya uchaguzi, sio kupata jina kama walivyofanya CCM, kuitoa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuibadilisha jina, kuita Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sidhani leo hapa mimi Godfrey Ngwalanje, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Songwe, nitakapovua kofia yangu hii nikavaa kofia aidha ya Simba au ya Yanga, nitabadilika kuwa Godfrey. Nitabaki vile vile, ila kilichobadilisha ni mavazi. Kwa hiyo tume yetu ya uchaguzi kilichobadilishwa ni jina, ila mfumo ni ule ule ambao umezidi kututesa, kutuumiza na kupoka mamlaka za wananchi, kwa sababu uchaguzi ni mali ya wananchi na viongozi wanapaswa kupatikana kupitia kura za wananchi. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono hoja ya no reform no election. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ambao tunajua mifumo ya kiuchaguzi inakwenda kuiba, kupoka mamlaka za wananchi. Mathalan, ninyi ni mashahidi, tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana 2014. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa ulikisiri wizi, uhuni uliofanywa na viongozi waliosimamia uchaguzi huo, ambao ilikuwa ni ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kama uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unasimamiwa na rais mwenyewe, kwa sababu wizara ya TAMISEMI inasimamiwa na rais mwenyewe, ndio maana inaitwa wizara ya rais, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, inasimamiwa na rais mwenyewe. Kwa hiyo yale yote yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa zilikuwa ni baraka tosha za huyu mama wanayemuita mitano tena. Kwa hiyo ni wazi na sisi tunaunga mkono hoja ya viongozi wetu wakuu wa chama ya kwamba no reform no election. Kwa nini no reform no election? Tunahitaji reform zipi? Tunahitaji reform za sheria mbalimbali za kiuchaguzi, lakini tunataka tupate tume huru ya uchaguzi itakayosimamia haki ama kula ya Mtanzania ikatambulika, itakayorejesha chaguzi kwa wananchi, sio tume ya uchaguzi inayotumika kupola mamlaka za wananchi, kwa sababu tumekuwa na tume ya uchaguzi inayotumika na Chama cha Mapinduzi pamoja na dola inayotumiwa na CCM kupoka mamlaka ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe, tunapaswa kusimama kidete kuitetea hoja hii. CCM watake wasitake, ni lazima tuwalazimishe ya kwamba tunahitaji mabadiliko ya kupata tume huru ya uchaguzi. Tuwalazimishe ya kwamba tunahitaji kutokee tunahitaji tupate maboresho ya sheria za kiuchaguzi katika taifa letu, kwa sababu wanatambua ya kwamba sheria zilizopo, tume iliyopo inawabeba wao, inapelekea mifumo yetu ya uchaguzi kutokuwa huru na haki katika taifa hili. Tunachopaswa kukifanya, na hili niwaombe vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe na nje ya mkoa wa Songwe mnaotufuatilia kupitia vyombo vya habari, tuna jambo kubwa la kulifanya. Tuna jambo kubwa la kulifanya, ni lazima tuwalazimishe. Tutawalazimisha kwa njia gani? Mimi ni mapendekezo yangu kwenu kama mwenyekiti wenu wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wetu wa Songwe, ya kwamba tunaweza tukakopi na kupesti kile kilichotokea Kenya kwa wale vijana walioitwa Gen Z walipotumia uhuru wao wa kikatiba kuilazimisha serikali ya Kenya mpaka ilipowasikiliza. Kwa sababu tumekuwa na serikali bubu ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekuwa ikiwadharau wananchi. Kwa hiyo tunapaswa tujipange kuingia kuresist against Chama cha Mapinduzi ili waweze kutusikiliza. Tusipoamua kukaa mstari wa mbele kuresist dhidi ya hawa watu, tutaendelea kuwa na taifa lisilokuwa na mifumo Huru na haki ya kiuchaguzi katika taifa letu. Na hakutokuwa na haja ya kuwa na wagombea, kwa sababu unakuwa na mgombea, unawekeza rasilimali fedha, lakini rasilimali muda, lakini watu wetu tunakwenda kupiga kula ambazo kula yetu tunaitambua haithaminiki, haiwezi kuhesabiwa, haiwezi kutambulika na watu wanaosimamia uchaguzi. Kwa hiyo rai yangu kwenu vijana wa mkoa wa Songwe, tuendelee kujipanga kupambana na hawa watu walioko madarakani. Na jambo hili linapaswa tukae mstari wa mbele, kwa sababu baba wa taifa amewahi ongea moja ya hotuba zake akasema, taifa hili tunahitaji vijana jasiri, sio waoga, wenye uwezo wasio waoga, wenye uwezo wa kupinga mifumo dhalimu itokanayo na watawala. Kwa hiyo tujitokeze vijana, tuweze kupinga mifumo dhalimu hii ya Chama cha Mapinduzi ili kuliokoa taifa letu. Tukiendelea kuacha taifa hili likaendelea kuwa mikononi mwa Chama cha Mapinduzi ambacho wamejidhihirisha wazi ya kwamba hawawezi kufuata taratibu na kanuni za nchi yetu na hata za chama chao pia. Ninyi wenyewe ni mashahidi, wakati wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma, walikuwa na ajenda moja, kama sio moja mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kupitisha jina la mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Na nadhani ajenda nyingine ilikuwa ni kusikiliza utekelezaji wa ilani ya chama chao. Lakini walipokuwa kwenye mkutano ule, cha kushangaza waliingiza ajenda ya kumpata mgombea wa urais, jambo ambalo halijawahi kutangazwa popote ya kwamba kuna mchakato wa kumpata mgombea wa urais ndani ya chama chao. Kwa hiyo kama walidiriki kuvunja katiba ndani ya chama chao, tusione ajabu wakaenda kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea kwenye uchaguzi. Samia amepatikana kwa njia ya kihuni kuwa mgombea wa nafasi ya urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mnasikia yuko ziara Tanga. Ambacho nataka niwaambie ndugu zangu vijana wenzangu na wanachama mnaonisikiliza, Tanga hakwenda kwa ajili ya ziara ya kikazi. Tanga amekwenda kumuomba msamaha Januari Makamba kwa kile kilichotokea kwenye mkutano mkuu wa CCM, kwa sababu aliamini Makamba naye alikuwa ni miongoni mwa watu watakaochukua fomu ya urais. Kwa hiyo ametumia mwamvuli wa ziara ya kikazi kwenda Tanga ili hali wanakwenda kuyazungumza wayamalize. Na kwa bahati nzuri vijana wa Chadema tuna masikio marefu, tunasikia, tuna macho ya kuona mbali, tukawa tumelipata hilo. Kwa hiyo tukaamua leo tuongee na ninyi, waache propaganda za kihuni. Sasa hivi tunahitaji tuijenge Tanzania yetu, na Tanzania hii haiwezi kujengwa na Chama cha Mapinduzi. Kama takriban miaka 63 waliokaa madarakani, matatizo ya afya ni yale yale, matatizo ya elimu ni yale yale, matatizo ya miundombinu ni yale yale. Kwa hiyo tusitaraji tunaweza tukapata miujiza yoyote chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chote watakachokuwa madarakani. Kwao ni waombe kwa kila namna tuendelee kujipanga, kuendelea kuhakikisha kauli mbiu ya no reform no election tunaitekeleza kwa vitendo. Na ili hatutomuonea mtu haya, atakayekuja mbele yetu tutapambana kwa jinsi atakavyokuja. Sisi vijana wa Songwe tumesema atakayekuja mbele yetu aidha kuzuia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu kwenye no reform no election, tutakabiliana naye kwa jinsi atakavyokuja, kwa mbinu zozote. Kama ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, basi tutaomba viongozi wa dini waendelee kumuombea. Kama ni kuomba kwa asasi za kiraia watusaidie kupaza sauti, basi tutaziomba asasi za kiraia zipaze sauti. Lakini tumejipanga kuitekeleza kwa vitendo kauli ya no reform no election. Kwa maana tutatoka kama BAVICHA, tutakuja kwa wenye chama, ambao wenye chama ni ninyi baraza la vijana, huko kwenye majimbo yenu, kwenye kata zenu, kwenye misingi yenu, kwenye matawi yenu. Jambo hili tulibebe, twende nalo. Kwa ni rai yangu kwenu viongozi wa baraza la vijana, twendeni tukaipeleke ajenda ya no reform no election kuanzia kwenye matawi, kuanzia kwenye misingi, matawi, kata, jimbo, wilaya mpaka mkoa. Na sisi tutahakikisha tunaitekeleza kwa vitendo. Na mimi binafsi kama mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe na kamati yangu ya uratibu Tumejadiliana kwa dhati ya kwamba tutaitekeleza kwa vitendo kauli hii ya no reform no election, ya kwamba si kwamba tutasusia uchaguzi. Maana yake ni kwamba kusipotokea mabadiliko ya kisheria za kiuchaguzi, kupata tume huru ya kiuchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. CCM hatafanya uchaguzi, ACT hatafanya uchaguzi, Chadema hatutofanya uchaguzi. Tutatumia mbinu gani? Jambo hili nimesema ni kuwalazimisha, na hili kuwalazimisha ni lazima tuingie barabarani tukadai haki zetu, kwa sababu haki haiombwi, haki inadaiwa. Na sisi kama BAVICHA tuko tayari sasa mkoa wetu wa Songwe kusimama mstari wa mbele kwenda kuidai haki hii iliyopokwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.